Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Baada ya show ya Tanasha kuisha pale Memphis kule nchini Kenya, na aliweza kutoa burudani kubwa kwa mashabiki zake na ambao wanapenda burudani kutoka kwa Tanasha Donna Oketch, na alijitahidi kwa jinsi ambavyo alijipanga, amefanya vizuri kwa namna yake ya kipekee kabisa, au sio? Sasa kitu ambacho kimeonekana ni kwamba Tanasha Donna Oketch bwana, show yake imeonekana kama kumchanganya Zari, na mwisho wa siku tunaona kama wameweza kumsema kwamba hana au sio, hana sifa ya kuwa mwanamuziki pengine bora, au sio, kama wengine. Lakini kingine inaonyesha kabisa kwamba kingine kinaonyesha kabisa kwamba Tanasha hakujipanga. Sasa mambo yalivyozidi kuwa mengi, nikachungulia kidogo timu Zari wanasemaje, au sio? Na kingine kinaonyesha kabisa kwamba hawajapenda performance yake, au sio? Sasa walisema hivi baada ya ile show kuisha, wakasema kwamba walitoa maoni fulani hivi kumuhusu Tanasha wakisema Diamond baby mama performed at Memphis Bar and Restaurant with her manager, kwamba mpenzi au mzazi mwenza wa Diamond ameperform katika bar na mgahawa pamoja na meneja wake. Kwa hiyo ikiashiria kabisa kwamba Tanasha bwana alienda kuperform kwenye bar. Unajua, anyway, ndio vitu ambavyo vinaendelea kwa mitandaoni, au sio? Na kingine tunachotaka kufahamu ni kwamba Tanasha alikuwa ameandaa tu show na tunaona kuna jukwaa dogo na watu waliweza kufurahi na kupata vibe, au sio? Sasa walivyosema hivyo, mmoja akasema it's sad from superstar dreams to club, no vibe, she needs a break and figure stuff out. Mwingine and just how everyone is unbothered, au sio? Kwamba hii inasikitisha sana kuona superstar dreams to club, kwamba ana ndoto ya kwenda club, yani kuperform club. Kwa hiyo anabidi awe na break kidogo ili aweze kutafuta watu wa kumshauri na pia pengine wa kumsogeza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Unaona? Kwa hiyo waliweza kusema kwamba amezingua kwenda klabu kuperform pamoja na mashabiki zake, kupata burudani, au sio? Sasa tunaona hii issue hii inaonekana kabisa kwamba mishe zake, kile kitu anachokifanya kinaonekana kuwa ni tofauti kidogo, au sio? Na hii inaonyesha kabisa kwamba Tanasha kwenda klabu au sio, kwenda kuperform ni kwamba amezingua, au sio? Sasa wengine wanasema kwamba inaonyesha kabisa kwamba Tanasha kwenda klabu wao inaonekana kama povu limeonekana kuwatoka, hawajapenda kabisa. Sasa kuna page moja inaenda kwa jina la Donna Gang, The Donna Gang, waliweza kuposti hii video. Kama nilivyokuambia, wanaposti then wanafuta. Mimi nime screenshot and nina kila kitu. Haya bwana. Sasa katika video hizo nanili 2 days ago, msema Diamond umemwona mkeo, mkisema mtoto amekuwa moto, wengine wakaweka fire. Sasa video nyingine tunaona kwa anacheza, tunaona mwingine sema crazy performance from our one and only, au sio? Kwamba performance kubwa kwa mpendo wetu na pekee. Tunaona awali kujitokeza watu kupiga naye picha na mwingine you are looking smashing, I guess next is da, jamani, breast transplant, maana yake siku nyingine atakuja kukuza matiti. Unajua kuna ile surgery ya matiti, kwa hiyo atanafanya hivyo. Haya, mngesema hatari sana. Mngesema wasn't expecting such a comment from a woman.
Mwingine anasema kwamba true, but after bad transplant why won't she go for the breast? We loved her the way God created her, meaning she didn't like herself the way she was before. Now here feelings like I like her, trust me, she is so beautiful. Kwa akabadilisha kusema kwamba anampenda. Haya, video nyingine tukaona aliweza kucheza vizuri kabisa pale na nguo zake fresh kabisa. Haya, kwa hiyo watu wanasema kwamba ameenda kwenda bar pamoja na restaurant na vitu kama hivyo, au sio? Na hii inaashiria kabisa kwamba Tanasha amezingua kwa namna fulani kwenda na meneja wake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo anyway, ndio vitu ambavyo vinaonekana kuendelea katika mitandao ya kijamii. Hata ufaye zuri lipi, lakini issue nzima inaonyesha kabisa kwamba kuna watu wengine pia wapendi, hata kama unafanya vibaya. Wengine wanahisi kabisa kwamba hapo ndo tobo lako lilipo. Kwa hiyo wameweza kuwatoa povu team Zari na wameweza kuzungumza sana, au sio? Na wengine wanasema kwamba inasikitisha sana kuona anafanya vitu kama hivyo, pengine au sio? Kila mtu ameonekana kuwa yani kila mtu amekasirika, amemind, au sio? Lakini pia page nyingi sana nimefuatilia kwa makini kujua kwamba ni team Zari tu ambao wamekuwa wakijaribu kumsema vibaya Tanasha au kuna wengine, au sio? Na kutaka kujua zaidi nikaingia, kuna jamaa mmoja anaitwa jina la Edgar Obare. Sasa huyu bwana huyu yeye ndo ana chuki za wazi wazi kabisa kwa Tanasha. Sasa yeye mwenyewe kupitia page yake ya Instagram bwana, anza kuposti bwana, akasema upcoming, yani msanii anayechipukia Tanasha Donna performing at a local bar. Kenyans are just not interested, au sio? So ndio kitu kama hicho kilichoweza kutokea, au sio? Na kusema kwamba ameingia katika bar, au sio? Yeah, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaona ndio vitu ambavyo vinaonekana kuendelea kumwandama Tanasha. Ukiachana na hivyo ni kwamba watu wengine wameonekana kujitokeza kumsema vibaya na kusema kwamba hajitahidi kabisa, yani hafanyi chochote, au sio? Hafanyi chochote. Lakini kingine ni kwamba havutii na vitu kama hivyo. So ndo maisha yanavyoonekana, au sio? Na tunaona watu wengine wamekuwa wakitoa maoni yao kwamba anazingua, yani hana mvuto wa kisanii kabisa, au sio? Na hii inaashiria kabisa kwamba mambo yamekuwa ni moto kabisa, au sio? Kwa hiyo issue ambayo imeonekana ni kwamba Tanasha wanamfuatilia kweli kweli na wanajaribu kuharibu image yake, lakini yeye hajali. So drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.